Karibu katika channel yako pendwa ya FEABOY kwa update zote kuhusu ajira, elimu pamoja na mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia simu yako ya mkono. Katika video ya leo tutakwenda kuangalia nafasi za kazi zilizoweza kutangazwa katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Halmashauri hii imeweza kutangaza nafasi za kazi, nafasi tatu tutakwenda kuangalia. Lakini kabla ya kwenda kuangalia nafasi hizi, fahamu ya kuwa unatakiwa kuwa na cheti chako cha kuzaliwa, na kama cheti chako cha kuzaliwa ni cha zamani, basi hakikisha umekibadilisha ili kuweza kupata cheti chako kipya cha kuzaliwa. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba zetu zilizopo katika description ya video hii, au kama cheti chako pia ni cha zamani, tutakusaidia kukibadilisha na kuweza kupata cheti kipya. Wasiliana nasi leo ili uweze kupata cheti chako ndani ya masaa 24 tu. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia nafasi hizi ambazo zimeweza kutangazwa siku hii ya leo. Nafasi tatu. Nafasi hizi ni dereva daraja la pili, ambapo ni nafasi tatu zilizoweza kutangazwa katika dereva daraja la pili. Ni nafasi tatu ambazo zimeweza kutangazwa, na majukumu ya dereva daraja la pili ni kama kukagua gari kabla na baada ya safari ili kubaini hali ya usalama wa gari, kuwapeleka watumishi maeneo mbalimbali kwenye safari za kazi, kufanya matengenezo madogo madogo ya gari, kukusanya na kusambaza nyaraka mbalimbali, kujaza na kutunza taarifa za safari zote katika daftari la safari, kufanya usafi wa gari na kufanya kazi nyingine kadri atakavyopangiwa na msimamizi wake. Lakini sifa za mwombaji ni mwajiriwa wa cheti cha kidato cha 4, form 4 na leseni ya daraja E au C ya uendeshaji wa magari ambao ameifanyia kazi kwa muda usiopungua mwaka moja bila kusababisha ajali, lakini pia uwe na vyeti vya mafunzo kutoka VETA au chuo kingine kinachotambuliwa na serikali. Ngazi ya mshahara ni kwa kuzingatia TGSB. Masharti ya jumla ni kwamba waombaji wote wawe raia wa Tanzania wenye umri usiozidi miaka 45, lakini hakikisha umeambatanisha cheti cha kuzaliwa. Pia hakikisha umeweka CV yako na result, statement of result, result slip, testimonial provision of result hazitakubaliwa. Kama umesoma nje ya nchi, hakikisha vyeti vyako vimehakikiwa na TCU, NECTA na NACTE. Na mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2026, mwezi wa kwanza 2026. Kumbuka pia kuambatanisha barua yako ya kazi. Kumbuka kuambatanisha barua yako ya kazi iliyosainiwa, na barua hiyo ielekezwe kwa